Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa hii imekuwa ni majonzi makubwa kuhusiana na chama cha marefa wa soka Tanzania FRAT ambacho kimekuwa kikipitia wakati mgumu mara baada ya kuonekana kuna moja kati ya refa mstaafu ambaye pia ni mwenyekiti wa chama hicho kufariki dunia. Nitakuja kupatia nini ambacho kimepelekea mpaka yeye akaweza kufariki dunia na chanzo cha Omari Abdulkadir kuweza kufariki dunia ni kipi. Hii imeweza kuwashtua walio wengi wadau, hususan kile ambacho kimekuwa kikiendelea hapa katikati na kuona ni kwa namna gani basi kila mmoja anamuombea huyu ndugu yetu na kuendelea kuona kile ambacho kimeendelea, na serikali pia imetia mkono wake hapo. Lakini pia nitakusomea maoni ya baadhi ya wadau mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Sasa basi, familia ya refa mstaafu na mwenyekiti wa chama cha marefa wa soka Tanzania FRAT Omari Abdulkadir imetaja sababu ya kifo cha mfukunzi huyo wa marefa wa shirikisho la vyama vya mpira wa miguu duniani FIFA kilichotokea usiku wa kuamkia leo kuwa ni maradhi ya figo. Abdulkadir anazikwa Septemba 13, 2024 katika makaburi ya Kisutu jiji la Dar es Salaam, ambapo mtoto wake Ahmed Omari amesema kuwa umauti ulimfika akiwa anapambana na maradhi hayo. Ahmed Omari amesema kuwa msiba huo umeacha kipigo kikubwa na pigo kwenye familia yao. Nikilikuwa hapa kile ambacho amekisema Ahmed, amesema mzee alikuwa anaugua kwa muda mrefu maradhi ya figo. Kuna nyakati alipata changamoto kama vile pressure, lakini hasa kilichokuwa kinamsumbua ni figo. Sisi kama wanafamilia tumepata pigo kubwa sana, maana mzee alikuwa ni mtu wa watu mwenye upendo na muhimu. Hata hivyo Mungu amempenda zaidi, hatuna namna, itabidi tukubali hii na tulipokee. Tunatoa shukrani zetu kwa wote walioshiriki nasi kuanzia katika muongozo mzee wetu hadi hivi sasa. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limemwelezea Abdulkadir kama miongoni mwa watu waliotoa mchango mkubwa kwa familia ya soka la Tanzania. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia amempokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mwenyekiti wa chama cha waamuzi wa mpira wa miguu FRAT Omari Abdulkadir. Ametuma salamu za pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki FRAT, wanafamilia wa mpira wa miguu wote walioguswa na msiba huo. Rais Karia amesema mchango wa Abdulkadir katika maendeleo ya mpira wa miguu kwenye eneo la maamuzi utakumbukwa daima. Wakati wa uhai wake, Abdulkadir alikuwa mwamuzi wa shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Kabla ya kustaafu alikuwa mkufunzi wa waamuzi na mpaka umauti unamkuta alikuwa mwenyekiti wa FRAT. Mungu alaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amina. Taarifa ya FRAT imesema mchango wa Abdulkadir katika marefa wa soka hautosahaulika kamwe. Makamu mwenyekiti wa chama cha waamuzi wa mpira wa miguu FRAT Emmanuel Chaula kwa masikitiko makubwa amepokea taarifa za msiba wa mwenyekiti wa chama cha waamuzi Omari Abdulkadir. Ametuma salamu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki waamuzi na familia wa mpira wa miguu na wote walioguswa na msiba huo. Abdulkadir alikuwa mwamuzi mstaafu wa FIFA na mkufunzi wa maamuzi. Chaula amesema Abdulkadir alikuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya waamuzi wa mpira wa miguu hapa nchini. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amen. Abdulkadir anakumbukwa kwa kuwa refa wa pili wa Tanzania kuchezesha fainali za mataifa ya Afrika yani AFCON, ambapo alifanya hivyo mwaka 2000 wakati fainali hizo zilipofanyika Ghana na Nigeria. Katika fainali hizo Abdulkadir alichezesha mechi moja tu ambayo ilikuwa ni ya hatua ya makundi ambayo Algeria alipata ushindi wa mabao 3-1. Kwenye mechi hiyo Abdulkadir alimtoa kwa kadi nyekundu katika dakika za mwanzoni mchezaji Eric Engo wa Gaboni, jambo ambalo lilikuwa gumzo kweli kweli. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kiliweza kutokea, licha ya kwamba walio wengi pia wamekuwa wakionyesha ni Wamesikitishwa na hiki ambacho kilikuwa kimetokea. Mimi ni Ezekiel Mtowere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.